Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on leo kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa MNEC Salum Faraj Abri Asas amekemea tabia ya baadhi ya wanasiasa kutumia fedha kutafuta nafasi mbalimbali za uongozi na kuonya kwamba endapo vitendo hivyo havitapatiwa suluhu ya kudumu vinaweza kuhatarisha mustakabali wa jamii. Akiwa katika siku ya kwanza ziara yake ya kikazi ya siku 4 mkoani Iringa yenye lengo la kukagua uhai wa chama hicho, Asas amesema vitendo vya rushwa ni ishara ya mmomonyoko wa maadili na hivyo havipaswi kufumbiwa macho. Lakini kuna walio wengi pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea mara baada ya kuweza kukizungumza hicho huyo Asas. Mtu wa kwanza akasema kwenye hili vyema tukabaini chanzo cha tatizo lenyewe. Je, ni mwanasiasa wanaamini wanaweza kushinda uchaguzi bila kutoa kitu? Uhalisia ukoje? Wanaweza kushinda uchaguzi bila kutoa kitu? Wajumbe wanaweza kuchagua bila kutoa? Wana imani na tabia hizo? Kwa nini tuuze kura zetu? Mwingine anasema bila pesa hupati uongozi ndani ya CCM, wanapaswa wabunge wapya wapo majimboni kwenu wanagawa pesa. Mwingine anasema bado Msigwa sijui aliahidiwa ubunge ukuu wa mkoa au nini. Mwingine anasema ndio maana ya demokrasia, tatizo watu wengi ndani ya CCM hawajui nini maana ya demokrasia. Mwingine anasema tayari jana waliita makao makuu akatoe ufafanuzi. Mwingine anasema mbona wewe ulikuwa pasua makundi, madereva wako ndio mmoja kafa. Mwingine anasema kwamba yeye aliingia bila rushwa, hapo kwanza nicheke. Mwingine akasema kwamba hapo kwenye kuhatarisha mustakabali wa jamii sijaelewa kwamba mtu akionyesha nia ya kuwa kiongozi hatari kwa jamii inakuwa ni vipi hapo. Mwingine anasema sio hao wanasema Chadema hakuwa kuna waka moto, lakini kwao pia kuna waka moto. Mwingine anasema kuna ile klipu ya Msukuma akiwa anamwambia Msigwa tutakaa huo mrija usiopewa tena hera, ni kama wanajisemelea hivi. Mwingine anasema CCM ni chama cha Waarabu, inabidi wa Afrika ungane kuirudisha uchumi na siasa kwenye mikono ya Afrika. Mwingine anasema narudia tena na tena, CCM ina lugha mbili wanayotumia kwenye vyombo vya habari na mambo wanayofanya nyuma ya pazia ya chuma cha pazia ndio CCM yenyewe. Huyu mzee ni Vietnam na maneno yake yenyewe yanakihubiri kinamfunga kwa mwenyewe, naye ni mfano bora katika uongozi. Mwingine akasema kwamba hawa ndio adui namba moja wa maendeleo ya nchi hii. Hawa wanapambania CCM ili walindwe mali zao na biashara. Rudi namba moja ni hawa watu wa hivi. Mwingine akasema kwamba rafiki, jaribu kuiokoa chama kama inawezekana, lakini maji yamezidi unga. Mwingine akasema sawa kabisa, na dawa yake ni rahisi kuhakikisha nafasi za maamuzi na madaraka makubwa hayapewi mwanasiasa, bali wataalamu, mawaziri wasiwe wanasiasa. Karibu mkuu wa wizara asiwe mwanachama au kada wa chama cha siasa. Madaraka makubwa ya rais kuteua bila kufanya hayo yanawezekana. Mwingine anasema mmeweka fedha nyingi kwenye siasa then mnasema viongozi sio bidhaa. Huu ni mambo ya ajabu ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia vyama hivi ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi wamekuwa wakiviamini. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, huku akisema kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea na wamekuwa wakiendelea pia kutupia lawama Chama cha Mapinduzi CCM kwenye upande wa kuweza kuona ni kwa namna gani kitu vimekuwa vikiendelea kufukuta huko chini kwa chini, na hivi karibuni pia imekuwa ikiendelea sakata tofauti tofauti kuhusiana na sakata la Kinana, lakini pia sakata la Nape Nnauye na January Makamba mara baada ya kuweza kuondolewa kwenye nafasi zao ambazo walikuwepo na Kinana yeye kuweza kujiuzuru. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea pia kuweza kuibuka siku hadi siku, na kila mmoja amekuwa akiendelea kuyazungumzia hayo masakata. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on leo kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ndilo linalopasua CCM makundi makundi. CCM inapasuka makundi makundi, kisa watiania wanaotaka kugombea kwenye nafasi wanapasua chama, wanaigawa chama. Jamani, nitasisitiza sana, Uongozi sio bidhaa kwamba utaununua na kuuza. Uongozi, narudia, sio bidhaa. Ukajiona una mafedha ukajaza kwenye mifuko ukasema mimi nakwenda kununua uongozi ndani ya CCM. Nani kasema uongozi ni bidhaa unanunuliwa? Na wewe mpiga kura kama ni mjumbe, nani kakuambia kwamba uongozi unauzwa? Nani? Kwamba jamani, usiponipa hela sikuuzii uongozi. Sio maana yake kura. Halafu sasa hivi sio kununua na kuuza. Imefika wakati inakuwa kama mnada. Mgombea A katoa 50,000, mgombea B akasema natoa laki. Mgombea C kasema wewe katoa laki, mimi natoa 200,000. Si mnada huo? Uongozi umekuwa mnada. Unanadiwa tu, unawekwa hapa, labda hii peni inanadiwa. Haya jamani, tunauza uongozi. 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, chukua uongozi. Mnada. Ndiko tulipofika jamani, naogopa. Nyinyi wote viongozi, anayesema uongo asimame hapa asema MNEC unaosema haya ni uongo, niko tayari kukosolewa. Asimame hapa, natoa fursa sasa hivi, asimame mtu yoyote hapa aseme MNEC unachokiongoa ongea hicho ni uongo. Wewe unafikiri unajitengenezea, kumbe unapasua chama. Na ukishapasua chama, maana yake viongozi, unajua katika hulka ya kiubinadamu, binadamu tuna vinyongo. Lipi? Hata kama wewe kada kiasi gani wa CCM, ikitokea mtu kakukera utanuna tu. Wewe kuna kikundi umekijeruhi, kilikuwa kikundi cha A ukakijeruhi, umefika uchaguzi mkuu wamenuna, wenzio wanahangaika kutafuta kura, nyinyi mmenuna, tunapata kura tena. Kibaya zaidi, wengine sio kwamba hawakipigii, wanapiga kura upinzani, wengine wananuna, wanabaki majumbani. Majeraha tuliyopata wanabaki nyumbani, sipige hata kura, kwa sababu yule mgombea alioletwa na Chama cha Mapinduzi haikuwa chaguo lao wana CCM. Halafu tunawafuata hao, tunakwenda kuwaambia mpigeni kura, msiangalie mtu, angalieni chama. Chama wenyewe mmetuletea mtu ambaye sisi hatumtaki, alafu tunasema tuangalie chama, inakuwaje? Uone mtihani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.